Niko na mwenyekiti kama unavyoona bango linajieleza kutoka tawi la Yanga Group Admin. Niko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza la kimichezo. Kilichotuleta hapa kubwa zaidi, bango lao linaeleza wanasherehekea miaka ya ubingwa mara 32, lakini pia miaka 5 ya ubingwa mfululizo. Shikilia hapo. Mwenyekiti anazungumza nini na lengo kuu la kuweka sherehe hizi ni nini? Atazungumza hapa. Kwema?
Kwema kabisa bwana.
Mambo yanakwenda?
Mambo kama unavyoona.
Nimepatia hizi sherehe ambazo mnafanya ni hivyo.
Ubingwa wa 32 mara 5 mfululizo. Zingatia mara 5 mfululizo. Yes.
Mmewapiga bao.
Kuna nini tena? Hatuna ushindani. Yes.
Hamna ushindani.
Na kwa usajili tulioufanya watajuta kuwa washindani, watajuta kuwa wapinzani. Yes.
Kwa usajili uliofanya
Watajuta kuwa washindani, watajuta kuwa wapinzani.
hiyo tunakwenda nayo kuanzia msimu mpya. Bwana, tuambie mmejipanga vipi kuanza msimu mpya, lakini lengo kuu la sherehe hii ni nini?
Lengo kuu ni kufurahia ubingwa. Kama unavyojua ubingwa wetu wa safari hii ulikuwa na changamoto nyingi. Tulikuwa na timu nzuri lakini tukapata majeruhi na nini, lakini kwa ukubwa wa timu yetu bado tukachukua. Kwa hiyo tunajipongeza, tumefanya kazi kubwa, tunawapongeza viongozi wetu wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ndio maana tumeandaa sherehe kubwa kama hii inayofanana na ukubwa wa timu yetu.
Inaambatana na nini sherehe hii?
Sherehe hii kutakuwa na tuzo mbalimbali zitatolewa hapa, na kama unavyojua tawi la Yanga Group Admins Tanzania ni tawi kubwa Tanzania. Yaani ukizungumza Group Admins Tanzania ndio Yanga yenyewe.
Zingatia admin.
Yes, zingatia admins.
Sio kuna ma-influencer,
Yes, zingatia admins. Influencer anatolewa tuna admins.
matajiri.
Matajiri wakubwa Dar es Salaam Yanga.
Yanga hamna shombovu.
Sisi hata kumtoboa mtoto sikio tunaleta mdundiko. Sasa leo tuna ubingwa. Ndio maana sherehe kama unavyoiona sio sherehe ya chai maandazi, hii ni harusi ya mtoto wa mfalme.
Nimesikia mmemwalika hapa mpaka Arafati, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans.
Kwanza sio kumwalika, kimsingi makamu wa rais ndio mlezi wa tawi hili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo shughuli yake hii.
Kwa ni wajibu wake kufika hapa.
Ni shughuli yake hii.
Shughuli ni ya kwake.
Tena anafika sasa hivi. Yes, yeah.
Ndio. Sasa mnawaambia nini? Mnaelekea msimu mpya na nyinyi kama Yanga admin mmejiandaa vipi kupokea msimu mpya?
Sisi kwa msimu mpya kiukweli tulikuwa tunakosea, tulikuwa tunafanya vibaya sana, lakini sasa hivi tumejipata kwa tunataka ubingwa wa 6 mfululizo.
6 mfululizo.
Yani sasa hivi tumejipata. Tulikuwa nenda 33 mpaka tufike 40.
Hapo inaenda 33.
Kwa hiyo mpaka 40.
40. Kwa yale maneno ambayo alikuwa anazungumza Bwana Haji Sunday Manara, Simba wasipokaa sawa zitafululiza 10 mfululizo.
So wasipokaa sawa Simba yani ni vile ndivyo walivyo, kwa hiyo zitafika 10. Yani so ndivyo walivyo.
Ndivyo walivyo. Wameanza na muungano wamewapiga, wamechukua. CRB wamechukua.
Muungano kuna
Kama wanakuja kuja kombe la Mungu.
hivi vikombe vidogo vidogo tutawaachia ili wasiondoe ule uongozi. Uongozi tunaupenda hata sisi uongozi wao. Kwa hiyo vikombe vidogo vidogo tunawaachia ili waendelee kuwepo. Bila wao sisi hatuna raha. Sisi ubaya wao yani sisi ndo tunafurahia, ndo raha yetu yani.
Bwana, hamjatinga uzi mpya, mmetoa jezi au sherehe ina mahali pake?
Kama ni hii sherehe ni kama unavyoiona ni usiku. Kwa hiyo tumepiga majumba kidogo kuonyesha ukubwa wetu, lakini jezi zipo, jezi kali. Siku ya mwananchi tarehe 9. Bwana nakosaje mwenyekiti?
Ushanunua. Kuna watu wanasema bwana, hamwezi kuvaa jezi zenu eti mpaka mchomekee.
Jezi zinapendeza, alafu pia kuna Shalulile, kuna Max wazee kuchomekea, lazima tuwaenzi. Yes.
Kwa hiyo kumbe mnawaenzi.
Yes, yeah.
Sio kama wanavyotafsiri wao, jezi huwezi kuvaa bila kuchomekea.
Si tunaenzi Shalulile Max. Kwa hiyo
Kwa hiyo msimu ujao ni mwendo wa kuchomekea.
alafu ngoja nikwambie, wakubwa lazima wachomekee. Ukiangalia kule bungeni watu wanachomekea. Yaani mambo watu wakubwa kubwa lazima wachomekee, ofisini lazima uchomekee. Wale watu wa nani tena ndio hivyo, madude yao yale. Ndugu zetu wale ndio hivyo, usiwaseme sana.
Sawa, Yanga Group Admin mmejipanga vipi sasa kuhakikisha mnaisupport vikubwa Yanga kwa msimu ujao? Na natamani kufahamu mmekuwa mkiisupport kwa namna gani Young Africans?
Yanga Group Admins ni tawi ambalo lina support kubwa sana ndani ya Yanga. Na ndio maana unaona katika matawi yote, tawi pekee Tanzania lenye tuzo 4 ndani ya miaka 4. Tawi pekee, kumbuka neno pekee. Mwaka moja moja, mwaka huu 2. Kwa hiyo unaona tuna 4, hatujawahi kukosa. Kwa hiyo mchango wetu ni mkubwa.
Na huwa tunasafiri kila Yanga inapokwenda kupeleka hamasa, lakini pia tunafanya hamasa kwa watu kulipa ada kwa ajili ya kuendesha timu yetu. Kwa tuna support kubwa sana na tuna mchango mkubwa ndani ya Yanga.
Sawa, mi natamani kutakia kila laheri hasa kwenye msimu ujao, lakini pia Yanga Day kesho kutwa.
Asante sana, lakini pia nakukaribisha kwenye sherehe za ubingwa wa 33 mara ya 6 mfululizo.
Mara 5, 6, mpaka mara 6.
Uje tena hapa.
Sio bado?
Hii haishafika, yani bado kukabidhiwa tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.